Na naomba niliseme hili vizuri. Sijarudi Yanga kuwa msemaji wa Yanga. Nimerudi Yanga kama shabiki, kama mwanachama, kama kiongozi mstaafu na kama mtu ambaye ninaguswa na kuumizwa na Yanga. Ndio maana nimesema nirudi nishirikiane na katibu na secretariat waliopo, wasemaji, wahamasishaji wetu, viongozi wa kamati ya mashindano na viongozi wengine kurejesha heshima ya Yanga. Password tulikuwa nayo sisi. Si mnajua password? Tulikuwa nayo sisi. Sasa mimi nimekuja na ile password. Kwa hiyo wanajua password tunayo, tumeileta. Tumemkabidhi katibu na tumemkabidhi kocha. Tunabonyeza tu ta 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 ta, alafu tukutane. Kwa nataka mashabiki popote pale mlipo, game ya kesho ni game yetu, mimi na nyinyi. Tunataka tuwaonyeshe, tuwafute machozi viongozi wetu. Hawa wanaumia kuliko sisi. Sasa njia pekee ni kuwafuta machozi hawa. Ni kuombe popote ulipo, umoja wetu ndio ushindi wetu. Njooni kwa wingi uwanjani, msijali. Kesho tuna kitu cha ziada, tuna kitu cha tofauti, na nataka mjue. Lakini lingine la mwisho, kwa viongozi wote waliokuwa Yanga, kwa wadau wote waliokuwa Yanga, kipindi kile tukiwa Yanga, sisi tunajua tulikuwa tunaishije. Niwaombe msikae na kulalamika huko, njooni. Kuniita katibu wala makamu mwenyekiti, ndikaa nikaona kadhaa karaa fedhea zimezidi, nikasema potelea mbali. Mkuu wa wilaya ulinikuta nikiwa Yanga, ndio maana nimekuja. Msisubiri kuitwa, msisubiri kuchaguliwa kwenye kamati. Wewe kama kweli unaumia na Yanga, njoo. Wako kina Mkemi, Yusufu Wedi na tuje tuungane, tushirikiane. We ambaye ulikuwa unamwaga upupu, njoo umwage upupu. We ambaye ulikuwa unaleta fedha, lete fedha. We ambaye ulikuwa unaleta gari, lete gari. We ambaye ulikuwa unafanya hiki, njoo tufanye. Tusikae nje na kulalamika na kusema Yanga inapotea, Yanga inafungwa. No, Yanga ni yetu. Tuache kulalamika, tuje ndani. Na uongozi huu haujamfungia mtu mlango. Hawa wako bize, tukisubiri watuite. Wanahangaika na kambi, wanahangaika na timu, wakukumbuke Jerry, wamkumbuke fulani, hawataweza. Kwa ni sisi kujiongeza. Njoo, njoo, mimi niko kuwaunganisha. Nyie mkija mnanikuta mimi nishafika, niko ndani. Na game yetu ni ya kesho. Afe beki, afe kipa. Na niwaombe makamu mwenyekiti, nimeongea na mwenyekiti wa timu kaka yetu Daktari Mshindo Msolla, nimeongea naye jana sana na tumekubaliana naye, amesema, amenituma niwaambie milango iko wazi. Njoo kaa hapa. Una jambo njoo muone katibu. Una jambo njoo muone kaka yuko hapa Mwakalibela. Lolote unalotaka kufanya, hawa wako tayari kukupokea. Hawa kuingia kwenye uongozi haimaanishi sisi tumetupwa nje. Hawa wamekuja uongozi ni kupokezana vijiti. Ndio tofauti ya tui la nazi na maziwa, ndio tofauti yetu na Simba. Mimi nimewapokea kina Nugaz, wamenipokea kijiti, lakini yule ndugu yangu yuko tu ameng'ang'ana pale pale. Kigando, utazani hana kazi ya kufanya. Uongozi ni kupokezana vijiti. Sasa amekaa utazani yeye ndio irizi au yeye ndio msukule wa Simba. Unang'ang'aniaje? Amefika kwenye kiwango cha juu cha mafanikio. Achia wengine. Mimi nimewachia kina Nugaz hawa. We kaka unabaki tu, unabaki tu. Rudi kafundishe madrasa. Najua unachokijua ni kufundisha madrasa. Rudi kafundishe madrasa. Maana ndio elimu ulionayo kubwa ambayo unaweza ukanitisha hata mimi. Kwenye hilo, kwenye kufundisha madrasa, shehe, sina tatizo na wewe. Rudi kafundishe madrasa. Lakini huku waachie wengine. Yanga ndio sehemu ambayo watu wana exercise uongozi. Alikuwa Dr. Tiboroa, alikuwa Baraka, amekuja Dr. Kagoro, Dr. Ruago, ataondoka, atakuja mwingine. Ndio Yanga ilivyo. Yanga kama CCM, Yanga kama serikali ya Magufuli. Alikuwa Kikwete, kaja Magufuli, alikuwa Mkapa, alikuwa Mwinyi, lakini kule wale wale tu. Wale wale tu. Wameanza na Mo tangu Mo akiwa mdogo mpaka leo Mo yupo. Sisi tulikuwa na Manji, Manji kapita zake kaondoka. Sasa hivi amekuja Garibu. Chuma cha reli, shababi, mwanamme, kidume. Yanga inakwenda.
Lakini mo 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 mo. Amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Lazima niwaambie ukweli. Na Yanga inakopita ni kitu cha kawaida. Wameingia hawa wapya. Kwa hiyo wana mitazamo mpaka Dr. Kagoro, Dr. Ruago, nikimtaja Kagoro anajua ni ndugu yetu. Dr. Ruago na Mwakalibela wakae, itahitaji muda. Lakini wakishakaa wakichanganya wanakwenda. Wale wenzetu wako vile vile. Lakini pia jamani, mkumbuke hawa wameumia miaka minne. Miaka minne hawakuwahi kupanda ndege, wanapanda Yutong. Sasa hivi walau jua limewakia kwao, ndio wanaanza kuwa na mdomo. Sasa tunawaambia, tunawakumbusha, miaka hii yao mitatu wanayopambana kupata ubingwa, sisi tulishaupata. Lakini nataka niwakumbushe, Yanga ndio klabu pekee katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kutoa kombe hili kwa mara nyingi kuliko klabu nyingine yoyote. Na Yanga ndio klabu pekee kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki iliyoanzishwa ya kwanza kabla ya nyingine. Alizaliwa Yanga ndo akazaliwa Simba. Kwa hiyo sikio haliwezi kuzidi kichwa. Hiyo wakae wajue. Na Yanga ndio klabu pekee ya wananchi. Watu wote wanajua. Wale wengine ni mabwanyenye, wako watatu tu wanne. Wanashika hatima ya maisha ya wenzao wale wengine. Na wale wengine misukule, sijui wanaendaje na wao wanakwenda. Waje wajifunze kwa wananchi huku. Sisi umoja wetu ndio ushindi wetu na tunakwenda, tutakwenda. Kwa hiyo mimi nataka mjue wananchi. Nataka wanachama wajue na mashabiki tumerudi. Tumeleta password. Na password wataiona kesho. Yaani afe beki afe kipa. Jua liwake mvua inyeshe. Kama ulikuwa hujawahi kuona maiti na mkabaje muoshaji, wewe njoo kesho. Utaona. Tumejipanga, tumejidhatiti. Na naomba niwaambie kwa wananchi, kwa mashabiki wa Yanga, ya Tanga yamekwisha. Sasa sisi tumekuja kufungua ukurasa mpya.